Sifa ya wanaume na raha ya wanaume, hawachagui wa kumuumiza, hawachagui mdada wa kumuumiza. Mdada mrembo, mrembo kidogo, mrembo kawaida, wao wanamuumiza mwenye matako, mwenye hela. Haya, kuna habari inasambaa huku ya mdada anaitwa SHENZI, si nani nani hapa, amefungua TikTok yake, anaelezea yeye alikuwa kwenye mahusiano na mkaka wake, boyfriend wake, huyo ex wake wa sasa hivi, kwa miezi 10. Anafungua TikTok anavuta bwana wake, boyfriend wake yuko anafanya harusi anaoa baby mama wake. Kwa hiyo kuweni makini huko. Baby mama anasema jamani, huyo mimi nishaachana naye na mtoto naye tu. Anamuoa sasa, afu SHENZI anabaki bila.
Amen. Nisome Zaburi 119 na ule mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni jinsi gani binti aisafishe njia yake? Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jibu liko hapo hapo kwamba ni kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana usafishe njia yako? Jinsi gani binti uisafishe njia yako? Ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Kila mtu kwa bahati mbaya aliye mchafu hamhitaji anamhitaji msafi, na aliye msafi anamhitaji mchafu. Sasa kwa kuwa nimetaka nizungumzie kisa hiki ambacho najua ni kitu cha kawaida kwenye jamii zetu kutokana na mambo yalivyo, dunia ilivyoharibika. Najua ni taarifa ambayo, yani kwa sasa ni taarifa ambayo ni kama ya kawaida, kwa sababu habari za watu kusalitiana, kuachana, kudundana, kuumizana, kusalitiana ni mambo ambayo ni kama ni ya kawaida sana, na imefika wakati sasa mabinti wanasema kuchezewa ni kitu cha kawaida, lakini mimi naendelea na kampeni yangu kwamba kuchezewa sio kawaida. Basi najua unajiuliza kwamba kama sio kuchezewa nitaishije? Maandiko yameuliza kwamba ni jinsi gani kijana uisafishe njia yako. Jibu pewa hapo hapo kwamba ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Nje na Mungu utatamani kuwa msafi, lakini utashindwa. Nje na Mungu, nje na mfumo. Unaposema nje na Mungu, Mungu ni mfumo, Mungu ni maelekezo. Mungu sio kukaa tu umelala tu nasema Mungu, mimi kuanzia leo nimeacha umalaya kwa jina la Yesu, amen. Baada ya pale lazima uwasikilize walioweza wamewezaje. Mungu alishajitokeza. Mungu imetosha kwa alivyojitokeza kwa baba zetu waliotutangulia, alivyojitokeza kwa namna ya miujiza, kwa namna za ajabu. Hawakufundishwa na mtu, akawa wanafundishwa, wanatokewa kwa mwanga wa moto, wanatokewa kwa kijiti kikiwa kinawaka moto, kina kiteketei. Ilitosha Mungu alivyojitokeza vile. Lakini baada ya pale amewapa maelekezo wale, basi ni maelekezo hayo sisi tunatembea kwayo. Kwa hiyo unaposema kwamba unawezaje kuishi au Mungu asafishe njia zako, Mungu ni watu, Mungu ni mfumo, shetani ni mfumo. Mtu akifanyiwa jambo jema anaanza kushukuru, anasema namshukuru Mungu sana, Mungu amenikumbuka, nilikuwa ni mtu ambaye nimesahaulika, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimedharaulika. Lakini muulize Mungu ameshuka amekufunika, atakwambia hapana, Mungu hajashuka kunifunika, ila nimekutana na watu wenye mioyo mizuri, nimekutana na watu wenye mioyo ya Mungu. Vivyo hivyo shetani ni watu. Sijawahi kuona shetani akishuka au shetani akitokea huko huko aliko amkate mtu kichwa aanze kusema shetani ameua. Ah, ajali ikitokea tusikia shetani amejiinua pale, Mungu wangu. Yaani watu wakitembea uchi, vibinti vitembea vipo nusu uchi mtaani vinajiuliza sana, shetani sasa ameharibu watoto. Yaani vione tutafikiria vimetoka kuzimu. Mtu akiuawa anasema tumekuta msiba pale, anasema mtu amekuta ameuawa na watu wasiojulikana. Jamani, shetani sasa hivi ameharibu dunia. Unajua kwamba shetani ni watu na Mungu ni watu. Kwa hiyo unaposema kwamba jinsi gani kijana uisafishe njia yako, jinsi gani binti uishi kwenye njia za Mungu, jinsi gani kijana uishi bila njia zako kuwa na namna za takataka na uchafu. Baada ya kuamua kwamba nimeacha, kwanza ukiamua kwenye moyo wako, baada ya kuamua kwamba umeacha, basi utajifunza kwa watu walioweza. Utajifunza kwa watu walioweza. Kama uamini, basi endelea kumsubiri Mungu akufundishe jinsi gani utaishi bila mahusiano ya kimapenzi, Wewe kaa kwenye ndoto, tulia, ni lala, wewe lala usingizi, subiri Mungu aseme na wewe. Lakini mimi najua kwamba kwa mfumo huo kitakachokukuta kitu ambacho ni kibaya utakuja kunikumbuka baadaye. Maandiko pia katika Zaburi hii 127 mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia kwamba Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Mungu asipokusaidia, Mungu asipokutuliza, hakuna kitu kitakutuliza. Mabinti, najua kwenye mazingira mengi mnaonekana ni kama watu wa kuchezewa, ni kama watu huyu anachukua, yani mtu wa kuonjwa onjwa. Lakini mimi nikwambie, kuishi bila kuonjwa onjwa inawezekana. Kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Nikisema hivi unaweza kujikatia tamaa ukasema kwamba huyu dada yeye anasema hivyo kwa sababu kwanza hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, hajui la. Kuna mtu aliongeaga comment akisema wewe dada hujui la ya zinaa wewe. Hujawahi, unasema kwa sababu hujawahi kufanya zinaa. Ukifanya uachi wewe. Na asante Mungu ametuambia kwamba tujifunze, tuyajue mema, mjue sana Mungu wako, mjue sana Mungu upate amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue Mungu na mema, mjue Mungu na mema. Kwenye kujua mabaya unajua ili iweje. Kwa hiyo mimi mtu sikuhangaika sana kumjibu, nikasema wewe asante Mungu, asante mtu wa Mungu, sijui na sitaki kujua hiyo raha, endelea naye wewe, inatosha raha nilionayo mimi. Jua sana Mungu upate amani, ndipo mema yatakapokujia. Sasa mabinti, inawezekana jamani kuishi bila mahusiano ya kimapenzi. Hata kama umechezewa, umeitwa majina yote, mama huruma, mama cha wote, jamvi la wageni, daladala, daladala inachukua abiria wote, choo, yani umeitwa majina yote, wewe amini tu kwamba Mungu anaweza kukusaidia na akakubadilisha. Maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Naposema kuwa ndani ya Kristo, sisemi kuwa ndani ya kanisa, ndani ya dhehebu au kuanza kusema Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni mfumo. Ukristo ni mfumo. Ukristo ni badiliko. Ukristo ni yani ni U-turn. Ulikuwa unatoka huku unaenda huku, baada ya kusema mimi ni Mkristo, unatoka huku sasa unarudi huku. Ukristo ni ushamba. Ukristo ni kupitwa na wakati. Ukristo ni kuvaa kwa namna ambayo watakuta kama mshamba, kama mjinga. Ukristo hautajua mengi. Ndio maana mimi walinitukana kwenye comment wakisema mimi sijui mengi, sijui utamu wa zinaa, ndio maana ningejua nisingeacha. Nikasema asante, na mimi Mungu ameniambia mimi niwe mshamba, mimi niwe wa kulialia, yani mtu ambaye mdoto unalia, mtu mwenye huzuni nyingi, ajue sikitiko, mtu ambaye ukitembea mtaani unalia moyoni, unasema Mungu, mimi nakushukuru, nimekuja kukufanya kazi, ni kweli, lakini naomba rehema zako, naomba msaada wako huku Mungu, mimi bila wewe siwezi. Mungu nisaidie, ongoza njia zangu Mungu, itanifaidia nini nipate wanaume wote, nipate hasara ya nafsi yangu, nitapata faida gani? Nipate wanaume wengi wa kunionga hela nyingi, wa kunionga magari mengi, kunijengea majumba mengi, yatanifaidia nini? Nipate magari mengi, nipate ulimwengu wote, alafu nipate hasara ya nafsi yangu? Hapana. Mungu nisaidie, ongoza njia zangu. Kuna kutaka kuongea, huna mengi sana ya kuongea mtaani, ni machache sana. Umeenda mtaani, umefanya kilichokupeleka, umerudi, kwa sababu ya ile hali ya huzuni ikuumizayo moyoni kwamba Mungu nisaidie, ongoza njia zangu, niongoze kujibu kwangu. Ikiwa yupo mtu ambaye hajakujua wewe kwa kujibu kwangu, kuvaa kwangu, kutembea kwangu, muonekano wangu, apate au ajisikie vizuri, atamani au tamani mwenendo wangu na kugeukia wewe na kuziacha njia zake zilizo mbaya. Basi sasa ni kwa sababu hiyo utakuta mtaani unaweza kuwa kwa namna fulani ya huzuni. Kwa nimesema kwamba wokovu au ulokole ni ushamba, ni kupita na wakati, ni kujua machache. Ukiingia mtandaoni unaingia kuangalia mambo ya faida, mambo ambayo unajua kwamba hiki kama ukiangalia jambo hili niliangalie, nimuelekeze mtu, nimwambie kwamba hapana, sio kwamba ajue, yani yeye azoee kwamba kuishi kwa kuumizwa ni kawaida. Hapana. Na unaweza kukuta dada huyu ameumizwa na mwanaume huyu, baadaye yule mwingine tena amemuumiza, baadaye yule mwingine amemuumiza. Ndio maana mimi nasemaga kwamba njia nzuri sana ya kuoa au njia nzuri sana ya kuolewa ni njia ambayo utakuwa ndani ya Mungu. Sasa ndani ya Mungu kwa namna gani? Kwanza usiwe ni mtu ambaye utakapotaka kuoa akili, yaani ukuta akili inakwambia kwamba yani sipompata yule nakufa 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 nakufa. Asiwepo mtu ambaye ni walazima. Mungu tu ndo awe walazima. Mungu akishakuwa walazima atakusaidia na utampata wa kufanana na wewe. Tafuta kwanza njia zako ziwe safi. Unajua bwana, kitu kisafi kinapendwa, kitu kisafi kinatunzwa, kitu kisafi kinatafutwa, kitu kisafi kinagharamikiwa, kitu kisafi Kinagharamikiwa. Kwa hiyo tafuta Kristo asafishe njia zako, na kama ilivyoandikwa kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, amekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Kristo akisafisha njia zako, hata kama umeitwa mama cha wote, umeitwa jamvi la wageni, umeitwa majina yote, yani umekuwa ni mtu ambaye hukumbuki idadi ya wanawake uliowahi kuwa nao, hukumbuki idadi ya wanaume uliowahi kuwa nao. Ipo neema ya Mungu. Ni kweli kutakuwa na mlima mrefu, kutakuwa na wakati mgumu kidogo unapotaka kubadilika kwa sababu ya kumkumbuka yule na yule, lakini kwa sababu ya kuamua. Mimi nilipoamua kwamba nataka niache sasa, niache kujizini, sikuanza kuhangaika sana. Nilisema Mungu, inatosha. Ni kweli mwili wangu umekaa kwenye namna ambayo ni kama siwezi kulala. Ni kweli ni kama kuna namna nawatamani sana wanaume, siwezi kutulia, lakini Mungu kwa msaada wako najua nitaweza. Akili nakwambia kwamba yani hapo usipojizini na kufanya udade, yani jipapase mara moja leo tu Mungu, yani hautarudia, utakufa wewe. Na kwa bahati mbaya Mungu ile anipime, aliruhusu nipatikane kwenye mazingira mara tatu nimelala na wanawake wakiwa wanajizini, lakini kwa rehema za Mungu, kwa msaada wa Mungu sikurudia tena kufanya ule upumbavu. Basi Mungu akanipima akaona mwanangu hapa kweli umebadilika. Kwa mimi mtihani wangu ulikuwa huo. Wewe ambaye ulikuwa labda au ni malaya, ni umeitwa majina yote, yani samahani kwa neno, lakini ni jina ambalo ni kama ilikuweza ikawa rahisi au haraka sana kueleweka. Unaweza kuona kwamba inaweza ikawa changamoto kwa sababu wakati ulivyokuwa hujataka kuacha, ulitafuta, kuna mtu ulitafuta uje kuwa naye, ulishindwa kumpata, ila ulivyoamua tu kuacha kwenye moyo wako, anakutafuta, anakuja na ofa nyingi, anakuambia ukinikubali mimi, acha kufanya kazi za hivyo, mrembo wewe, mtoto mzuri unafanya kazi za bora ufanye kazi za chini utosheke na 200 yako kuliko uishi kwa namna ya kujinemesha kitu ambacho kitakugharimu. Na wadada wengi na kinachowagharimu ni hicho. Wanawake wengi wanapozwa na vitu viwili. Kwanza, tamaa ya mwili, mwili kumwambia, na ukiweza mawili hayo basi wewe jua umeula duniani, na watu wengi wajifunze kwako. Kwanza, tamaa ya mwili, mwili kukwambia yani wewe huwezi kulala, yani huwezi kutulia, unatakiwa uwe na wanaume. Kama ni binti hajawahi kuzini, anaambiwa yani wewe ukizini kuna raha wewe, yani unajua yani shetani anapamba maneno yake. Kama nilivyosema, shetani ni watu na Mungu ni watu. Kwa hiyo watu wa shetani wanapamba tabia zao, inaonekana kama ni wewe unamiss kitu fulani kizuri, kitu kitamu, kwamba kwa hiyo unakuta mtu tamaa ya mwili ambayo inachochewa na vitu unavyovisikia, unavyotazama kwenye simu, marafiki, mazingira na ndugu waliokuzunguka. Kama hiyo haitoshi, kitu kingine kinachowasumbua wanawake ni kutaka vitu vya bure, kutaka vitu vya bure. Kutaka vitu vya bure, amechukua cha huyu, amechukua cha yule na cha yule, basi unakuta umejigonga, au yule mtu aliyekula vyake baadaye kuja kuvitaka, kuja kutokea pwani. Mimi namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Hapa nilipo mimi Sifa, hakuna mwanaume nimewahi kula cha kwake, hayupo. Kama kuna kitu namshukuru Mungu aliponiongoza. Ni kweli wengine wanaweza kufika umri huu au akawa kama nilivyo, hajakuwa na mahusiano, lakini amekula vingi ambavyo anajua yule akinidai, yani anaishi kwa kujificha ficha. Mimi hayupo mwanaume amewahi kunitongoza akanihonga kitu fulani baadaye nikamsaliti. Hayupo. Na asante Mungu, nasema maneno haya nikiwa haina kwenye mitandao, ikiwa nasambaa kwingine kote, kwamba hata nisipokuwepo huyo mtu akitaka kujitokeza ataibika kama ilivyoandikwa, atanajua hataweza kufanikiwa. Kwa kusema hayo, niwape pole wadada wote walioumizwa, waliofanyiwa kama alivyofanyiwa yule dada ambaye dada amesema anaitwa SHENZI, waliofanyiwa na kuumizwa namna hiyo. Lakini niwaambie hivi wadada, shtukeni bwana, kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Kuishi bila kula vya wanaume inawezekana. Acha tamaa, acha kujilinganisha. Kama umeona fulani amesuka nywele za namna fulani. Ndio maana juzi kati hapa nimemkemea mchungaji mmoja hivi, mama fulani anajiita mchungaji, ambaye anawaambia wanawake na mabinti kwamba ni wewe, haiwezekani, wewe ni binti, unataka uolewe, alafu unavaa dera, unavaa si nguo gani, unatembea bila kupaka si nini, anasema si bila kupaka wanja, si nini. Watoto wengi wakisikia haya wanakuja kujigonga na kutafuta mtu atakayewapa vya kujipaka, kwa sababu hana kipato hicho. Anakuja kujigonga popote pale, anakuta basi nakuja kulia kwamba jamani, mimi alinipa huyu, mimi alivyonipa, baadaye alivyonidai nikawa sina, ndio hivyo amenichezea, ameharibu mwili wangu, ameharibu usichana wangu, si mimi nafanyaje, si wa thamani tena mimi. Unakuta mdada watu anaanza kulia na kunung'unika. Kwa sababu gani? Maneno mengi aliyosikia, maneno ya watu ambao walijiita kama viongozi wa dini. Basi itoshe, umesikia mengi, umedanganywa kwa mengi, umepotezwa kwa mengi. Mimi nimeweza. Kama mimi nimeweza, nakwambia kwamba kuishi bila kuchezewa Inawezekana. Tosheka na kiasi kichache unachokipata, alafu usiishi kwa kujilinganisha kwamba si nisuke nywele za namna gani. Mimi hapa, mimi Sifa. Mabinti wengi wanatamani maisha yangu lakini wanashindwa, ila ukinisikiliza hivi hatua kwa hatua najua utaweza. Vijana wengi tunaokutana nao live wanajua kwamba mimi ni binti fulani jeuri, mbabe, ambaye nina hela nyingi. Basi mimi nina hela na wadharau wao kwa sababu hawana hela. Kumbe hapana. Mimi simheshimu mtu kwa sababu ya hela zake, simdharau mtu kwa sababu ya umaskini wake, ila namheshimu mtu akiniheshimu na mheshimu. Lakini mtu akitaka nikalie kwa sababu ana hela zake au na uhuru wa kuniita vyovyote, we njoo si yani unapita njoo nisalimie kwa karibu bwana, si hapana. Mimi ndo wale wanasema maskini jeuri, lakini ni umaskini wenye akili nyingi, akili za kuwezeshwa na Bwana, ambazo unasema hivi waliosema huyu mtu ni maskini jeuri walisema nini? Itokana na ni kauli ambayo itokea mtu alikuwa hana uwezo, yani hana vitu vingi kama yule mtu ambaye alikuwa navyo. Basi yule aliyekuwa navyo akataka amtumikishe vyovyote kwa sababu tu anavyo. Yule akasema mimi ni maskini jeuri, sina vingi lakini usinitishe kwa hivyo ulivyo navyo. Basi wakina dada, sisi nitumie lugha gani? Lakini basi ukinisikiliza hapa, itoshe kuchezewa. Ni kweli mwili wako utapiga kelele kwamba ungempata yule, yule sio ungempata yule, yule amecheki, umeamua, umesema unaacha uzinzi, ona huyu anasema atakununulia hadi gari na hujawahi kuona gari. Unajua yani hapana, hapana, hapana. Ukiishi yote, ukiishi na Bwana yote unaweza. Hauwezi bila Mungu, utaweza kwa msaada wa Mungu. Nisemeje? Sio tu mabinti, hata vijana kuishi bila kuchezea watoto wa watu inawezekana. Alafu vijana nyie, vijana Mungu anawaona. Unakuta mtu utaoa wangapi wewe kijana? Wewe umechezea 20, watu unawadanganya na umaidi, utawaoa. Itafika wakati utaficha wapi sura yako wewe? Kumbe unapofanya hivyo unafanya watoto wa watu, akifanyiwa mtoto wako unajisikiaje? Alafu watu kama hao wanakuwaga wakali. Yaani mimi kuchezea mwanangu, yaani nakufuata na upanga ama zangu ama zako. Inasikitisha sana. Basi nimechanganya mengi, lakini ni kachumbari. Unajua muda mwingine kachumbari ukitaka iwe tamu, weka nyanya, weka matango, weka karoti, weka pilipili, weka kitunguu, weka chumvi, weka na vitu vingi vingi, weka cabbage, unakuta kachumbari hiyo inakuwa na namna fulani nzuri. Kwa hiyo nimechanganya vitu vingi vingi, lakini lengo langu ukishindwa kuelewa vyote, basi elewa kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Inawezekana wewe ulivyoingia kwenye mahusiano uliambiwa ni starehe, uliambiwa ni raha, uliambiwa ni kweli uliyempata wa kwanza au kwenye siku za mwanzoni mwanzoni unaonekana kama ni mtu mzuri, lakini baadaye umekuja kuumia. Yote hayo ni nini? Bila Mungu. Bwana asipojenga nyumba yako, aijengaye fanya kazi bure. Mungu asipokutosheleza, Mungu asipokuonyesha sura yako ni nzuri, hakuna piko, hakuna Mungu asipokuonyesha sura yako ni nzuri, hakuna nini nini nini, hakuna kalolaiti, hakuna kichubuzi, hakuna poda itakuonyesha wewe ni mzuri. Mimi hapa sijapaka poda, nimeoga, nimemaliza kuoga tena maji ya baridi tu. Nimeoga, baada ya kuoga nimepaka mafuta, nimevaa nguo hii. Ni kama ni mtu ambaye ukiniona vyovyote vile wa kuniheshimu, utaniheshimu, kuna mshamba, kuna mshamba, lakini katika maeneo mengi naheshimika. Dada shikamoo, dada shikamoo, nakutana naye kusalimia muda mwingine ni anakuzidi, lakini anasalimia nini? Anasalimia kwa sababu ya vile unavyoishi. Ukuta mwingine amezoea, yani salamu zake ni mambo mambo, kutongoza watoto kwa chezea chezea, lakini nimekutana na dada shikamoo, Mungu akubariki dadangu, mafundisho yako yananisaidia. Basi kama mafundisho yangu yanakusaidia, piga hatua moja mbele. Sio mpaka ujitokeze mtandaoni wewe kuongea, ila piga hatua moja mbele. Ukikutana na mtu mwingine ambaye anashindwa, mwelekeze kwamba inawezekana. Lakini pia ninaposema piga hatua moja mbele, baada ya kusikia ukajua kwamba inakusaidia, piga hatua mbele. Acha basi, usishie kusema inanisaidia halafu hatua wewe uko vile vile. Ukisema mafundisho yangu yanakusaidia, basi achana na mambo hayo. Pole sana wadada mlioumizwa, poleni wadada mnaoumizwa, poleni wadada mnaochezewa, poleni wadada mliochezewa. Lakini baada ya kuchezewa sana, baada ya kuumizwa sana, fika mahali, fika eneo, sema kwamba inatosha. Kwa msaada wa Mungu nitaweza. Kwa sasa niishie hapa. Hii ni nguvu ya uyoga. Uyoga ni mmea mtepetevu, ni mmea ambao unaota sehemu ngumu, unaota kwenye vichuguu, unaota kwenye marumaru, unaota kwenye simenti.
Lakini ni mmea ambao uking'oa uyoga, ukivuna leo, kufika jioni umeoza, kufika masaa mangapi umeoza na wadudu kabisa. Lakini ni mmea ambao unaweza kutoboa na kupita popote. Mimi naamini nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu inaweza kunisaidia nikatoboa popote na kumsaidia mtu aliyekwama kwenye kichuguu, kwenye marumaru, kwenye simenti kwa namna yoyote. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, anyosha mapito yake, sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake. Mungu akusaidie, neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikiliza maneno haya. Amen.